Mabingwa wa kihistoria wanazungumzia Young Africans jijini Mwanza kwa kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatia kambi pale kwa ajili ya kuweza kujiandaa vyema na mchezo wa kimataifa dhidi ya Zesco United siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2019. Wakiwa jijini Mwanza, kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika mbali tu na mchezo huo wa kirafiki ama michezo hiyo ya kirafiki. Pia kuna jambo lingine ambalo litafanyika wakiwa pale jijini Mwanza. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kwa sababu tayari wamesha subscribe. Ni kuombe kama hujafanya hivyo ama kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kunifuatilia, basi ujiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kikosi cha mabingwa wa kihistoria nazungumzia Young Africans kimeelekea ama kipo jijini Mwanza na kina kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba watacheza michezo ya kirafiki, lakini pia kutakuwa na ile kuichangia timu ama kuweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na hafla nyingine tena ya kubwa kuliko kuweza kuhakikisha kwamba wanapata fedha kwa ajili ya kuiandaa timu hiyo ama kuifanya timu hiyo kuendelea kuwa na mipango mizuri kwenye mechi mbalimbali za kimataifa ambapo watakuwa wanasafiri. Lengo la kuweza kuchangia ama lengo la Yanga kwenda jijini Mwanza, kwanza wanachama wenyewe ndio ambao wamependekeza, ambao wako jijini Mwanza na ndio ambao wamejichanga ama wamejichangisha kwa ajili ya kuweza kuipokea timu hiyo, na watasimamia kila kitu kikosi hicho kitakapokuwa jijini Mwanza. Lakini kikubwa kingine ambacho kitakuwa kina mvuto zaidi kwamba kwenye mchezo hiyo ambayo Yanga itashiriki, watahakikisha asilimia 85 ya mapato ambayo yatapatikana kwenye michezo hiyo kwa maana ya viingilio, basi yataingia moja kwa moja kwenye klabu ya soka ya Yanga, na hii ni kuweza kuendeleza ama kuifanya timu hiyo pia kuweza kupata maendeleo kwa ujumla na kuweza kujiandaa vyema kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Zesco United. Majina ya wachezaji mbalimbali ambao wameorodheshwa wapo kwenye safari ama watakuwepo jijini Mwanza. Kwa hiyo wapenzi pamoja na mashabiki wa timu hiyo waweze kujitokeza pia kwa wingi siku ambayo michezo hiyo pia itachezwa, na nitakutajia ama nitakupa taarifa hapa hapa kupitia Voice Kitaa TV kwa sababu nitahakikisha pia nimeweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili kuweza kufahamu ni siku gani ama tarehe ipi ambayo michezo hiyo ya kirafiki itachezwa wakiwa hapo jijini Mwanza. Na kama una kumbukumbu vizuri, nilishakwambia ama taarifa ambazo zilitolewa kutoka kwa uongozi wa Yanga ni kwamba watakuwepo jijini Mwanza mpaka tarehe 11. Kwa hiyo takriban siku kadhaa hivi watabaki pale ama watakuwepo hapo, na tarehe 11 watarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa sasa siku ya tarehe 14 kuweza kuivaa ama kuweza kuikabili Zesco United katika dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na kazi moja tu ambayo watakuwa nayo Yanga kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi ili kuweza kujiweka vyema watakapoenda kucheza mchezo wa marejeano ama watakapoenda kurudiana na Zesco pale kwao nchini Zambia. Silaha pekee ya wao kuweza kusonga mbele katika raundi hii ya kwanza ni kuweza kuhakikisha kwanza wanapata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani, wasitarajie pengine labda kuweza kutoa sare alafu waseme kwamba ugenini wataenda kupambana kuweza kupata matokeo, itakuwa ni ngumu kidogo. Yanaweza yakatokea yale ya Simba Sports Club ambayo waliweza kuyafanya wakiwa pale na UD Songo walipokuwa wakicheza nao kule nyumbani kwao, wakalazimishwa ama wakalazimisha sare ya bila kufungana. Walivyokuja Taifa, UD Songo wakapata ushindi wa goli 1 na Simba wakapata goli 1, lakini wakapita kwa faida ya goli la ugenini. Kwa kila laheri kwa timu ya wananchi, wenyewe wanajiita mabingwa wa Historia. Taarifa zote na updates zote zitakuwa zinakufikia kupitia hapa. Hakikisha kwamba umejiunga na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo ndo itakuwezesha ama itakuwa ndo kama ticket kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo zinakuwa zimewekwa mpya. Andika maoni yako, utakuwa na kazi ya kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, na kutakia wakati mwema.